Ebeneza, wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza.
Oh, wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza.
Wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza.
Ah, wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza.
Wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza.
Eh, wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza.
Wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza.
Ah, cheza kidogo. Twende. Wonderful. E. E. Wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza.
Wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza.
Ah, wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza.
Wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza.
Oh, wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza.
Wewe ni Ebeneza, wewe ni Yes.
Inua, inua, inua.
Yes. Yes.
Bariki, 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 bariki.
Yes. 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 Yes.
Ah.
Hallelujah.
Hallelujah. Patia Yesu Kristo makofi mazuri. Wonderful, wonderful, wonderful. Tunawapenda sana Queens. Mungu awabariki na Mungu awatende mema. Naomba ile mic ingine ya blue ikuje hapa Queens walipue nayo. Hiyo sasa, hiyo inalipua hapa vikali kabisa. Karibu sana, karibu sana. Wonderful. Mumebarikiwa. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Mwalimu wa siku, karibu sana dada yangu. Karibu sana. Kanyaka kubwa kubwa hiyo.
Wonderful, wonderful.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena. Nafurahi kuwaona siku kama hii. Naona mnapendeza, mnafurahisha mbele za Mungu.
Amen.
Wacha Mungu awabariki na awazidishie. Nami nashukuru Mwenyezi Mungu, nashukuru mchungaji wetu pamoja na viongozi wote kwa jumla kuniweka katika nafasi hii, siku ambayo ni ya baraka, siku ambayo ni kuu, siku ambayo ni ya kuwashukuru kwa akina mama zetu ambao ni wazazi. Nasema ni asante. Kila mmoja namkaribisha kwa ibada ya siku ya leo. Mjisikie free na mteke masikio yenu, mnipe masikio yenu. Yeremia 1 kuanzia mstari wa kwanza hadi 9. Maandiko yanasema hivi: Maneno ya Yeremia mwana wa Hilkia, mmoja wa makuhani waliokuwa katika Anathothi katika nchi ya Benyamini, ambaye neno la Bwana lilimjia katika siku za Yosia mwana wa Amoni, mfalme wa Yuda, katika mwaka wa 13 wa kumiliki kwake. Tena lilikuja siku za Yehoyakimu mwana wa Yosia mfalme wa Yuda, hata mwisho wa mwaka wa 11 wa Sedekia mwana wa Yosia mfalme wa Yuda, hata wakati ulipochukuliwa mateka Yerusalemu katika mwezi wa 5. Neno la Bwana likanijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo Nalikujua na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa. Nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Ndipo niliposema na Bwana Mungu, tazama siwezi kusema maana mimi ni mtoto. Lakini Bwana akaniambia, usiseme mimi ni mtoto, maana utakwenda kwa kila mtu nitakaye kutuma kwake, nawe utasema kila neno nitakalo kuamuru. Usiogope kwa sababu ya hao, maana mimi nipo pamoja nawe, nikuokoe, asema Bwana. Ndipo Bwana akanyosha mkono wake akanigusa kinywa changu, akaniambia, tazama, nimetia maneno yangu kinywani mwako. Amen. Wacha tuamini na tuombe. Baba Mungu mtakatifu, ninakuja mbele zako mara tena nikisema ni asante. Na kushukuru kwa ajili ya asubuhi ya leo. Umekuwa mlinzi, umekuwa mwema katika siku hii. Umetulinda usiku kucha, hata umetuwezesha tumefika katika madhabahu yako, tunasema ni asante. Tazama hata kuna wale ambao wako katika njia kwa ajili ya kufika katika nyumba yako, kwa ajili ya kukuabudu na kukusifu. Baba, tunawaombea pia na wao ukawawezesha wakafike salama jinsi tulifika, ili tukashiriki kwa mkate huu kwa pamoja. Asante kwa ajili ya wakati huu. Tazama, umeniweka mbele ya kusanyiko la wana wako, ni kwa ajili ya kuwalisha neno ambalo umeweka kinywani mwangu siku hii. Ninaomba tu ukaniondolee yaliyo yangu, ukanijaze yaliyo yako, na Roho wako Mtakatifu pia akanielekeze kwa ajili ya mapenzi yako. Tutakapofika tamati, sifa, ibada zote na utukufu zitakurejea kwa kuwa ni zako. Kwa jina lako safi Kristo naomba nikiamini.
Amen.
Amen. Sema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa. Neno la Bwana lilimjia nabii Yeremia kwamba kabla hajaumbwa Mungu alikuwa amemjua. Na Yeremia wa leo ni mimi na wewe ambaye umefika katika nyumba ya Mungu siku hii ya leo. Sasa jua kwamba hata siku hii Mungu alikujua, alijua kwamba wewe utakuwa kwa ibada ya kwanza right on time. Sasa inafaa ujicongratulate mwenyewe kwa hiyo nafasi ambayo umefika siku ya leo, kwa sababu wale ambao hawajafika kwa masaa kama haya haikuwa siku yao kufika kwa hii wakati, kwa sababu Mungu alikujua ulipokuwa katika tumbo la mama yako, alikutambua jinsi utakavyokuwa, alijua siku kama hii utakuwa wapi. Hata wengine wetu kama mimi mwenyewe nitasema Mungu alijua ni mimi ndaongoza ibada ya siku ya leo. Hata singekuwa katika huu mji, mahali pale popote ningekuwa siku ya leo, ningetimiliza mapenzi yake. Sasa iwapo uko katika mahali hapa, ujue kwamba Mungu alikujua na alikutambua hata kabla hujazaliwa, hata kabla mama yako hajapata hiyo ndoa alipo wakati huu, hata hajakutanika na baba yako mzazi. Mungu alijua tu kama mimi nitazaliwa kwa babangu ataitwa Titus na mamangu ataitwa Juliana. Hivyo ndio mapenzi ya Mungu alijua. Na alijua mimi nitakuwa mtoto wao wa nambari wa 4, kwa sababu kwetu tuko watoto 5. Na alijua mimi nitakuwa namba 4. Na tena Mungu alijua mimi nitasimama katika familia yetu kama nabii, kwa sababu alinitambua hata kabla mamangu hajapokea mimba yangu. Na alijua kwamba siku kama hii nitakuwa mji wa Mlolongo, nitakuwa katika madhabahu ya JFC. Na alijua kwamba mtumishi wangu wa baba wa kiroho atakuwa ni Pastor Simiyu Benjamin. Sasa hata ningekuwa katika upande gani, lakini yeye alijua tu madhabahu ambayo ndakuwa chini ya miguu ya mchungaji Pastor Simiyu, alijua nitakuwa siku kama hii.
Sasa usiseme kwamba uko katika mji wa Nairobi kimakosa. Hata ungekaa huko ushago miaka ngapi, lakini kama ni mapenzi ya Mungu ungekuja kufika huu mji wa Nairobi, ungefika tu wakati ili mapenzi ya Mungu yatimilike. Sasa mahali popote ulipo, shukuru Mungu kwa sababu ni mapenzi yako ukuwe mahali hapo na ukuwe katika mazingira haya. Sasa inaendelea ikisema mstari wa 5, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa. Kabla nabii Yeremia hajazaliwa, Mungu alikuwa ashamtakasa. Hata wewe ulipo, kabla hujazaliwa, Mungu alikutakasa. Sasa hii inamaanisha kwamba kama akina mama wengine wetu, acha niseme wengine wetu, kabla hatujamtambua huyu Mungu, kabla hatujajua Mungu, wengine wetu tulipokuwa tukijifungua watoto wetu, kuna venye tulikuwa tunaambiwa na wale ambao wakubwa wetu, kina mama wale wamekomaa, wanatuambia chukua hii kitu ufunge mtoto wako kwa kiuno, itamzuia mtu akimwangalia na macho mbaya hatagonjeka. Lakini walikuwa wamesahau kwamba hata huyo mtoto kabla hajaanguka katika huu ulimwengu, Mungu alikuwa ashamtakasa. Sasa nitawatia tu moyo kwa wale ambao bado tuko katika safari ya kuleta watoto wengine, wale ambao tujafikisha idadi ambayo tunataka. Unapokuwa katika hiyo hali, usijisumbue na vitu vingi, kwa sababu Mungu wetu ndiye anayetulinda. Sasa unapojifungua mtoto wako usikuwe na mashaka, kwa sababu ashatakazwa na Mungu. Wewe tembea na imani, imani tu ndio itakuwezesha, kwa sababu unapoweka mambo mengi katika moyo wako, unapofikiria tu vitu vibaya, ati kwamba mtoto ataangaliwa vibaya ama atarushiwa kitu, hivyo hivyo ndivyo huyo mtoto atakuwa tu, atagonjeka gonjeka tu. Lakini unapokuwa na tumaini na imani kwamba huyu ni mtoto ambaye Mungu aliyenibariki, hata nimwache tu hapa nje nitembee na yeye aje, hakuna chochote ambacho kitakuja kinyume na yeye kikamfaulu, kwa sababu ni mwana wa Mungu na Mungu alimtakasa kabla hajazaliwa. Amen.
Amen.
Haya, inaendelea ikisema huo mstari tu wa 5, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Sasa ndawatia moyo ndugu zangu, dada zangu, kwamba ujijue kwamba wewe ni nabii. Uko tu katika nyumba ya Mungu siku ya leo. Hata unachukuanga tu muda wako unaenda mbele za Bwana, unaomba, unaimba. Ukikutana na mwenzako mnakuzia neno la Mungu, mnasimulia matendo yake mazuri. Jua kwamba wewe ni nabii.
Amen.
Sasa kuanzia leo mfanye kazi ya Mungu.
Amen.
Na mjue nyinyi wote ni manabii wa Mungu.
Amen.
Amen. Sasa mimi najua tu kwa Titus, mimi niko namba 4, lakini mimi ni wa mataifa. Najua. Haya, mstari wa 7 inasema hivi. Lakini Bwana akaniambia, usiseme mimi ni mtoto, maana utakwenda kwa kila mtu nitakaye kutuma kwake, nawe utasema kila neno nitakalo kuamuru. Mimi hapo awali singeweza kukutana na mtu hata kwa barabara nimwambie Bwana Yesu asifiwe, kwa sababu wakati wa Mungu huko umefika na Roho wa Mungu alikuwa bado ananiandaa. Lakini kwa saizi nasemanga hata kama ataniuliza swali ngumu, lakini Mungu mwenyewe atanisaidia na tutasaidiana na yeye na tutalitatua. Sasa kwa sababu mimi najua kwa Mungu wetu anatuambia sisi si watoto mbele zake, kwa sababu kila neno lolote tutakalo kutamani kulinena ataliweka kinywani mwetu. Sasa nataka kuwatia nguvu na kuwapea tumaini na kuwapea kazi. Kuanzia leo ukikutana yeyote yule kwa barabara, hata usiende mambo mengi, we mwambie tu Bwana Yesu asifiwe, naona unapendeza na Mungu anakupenda na ako na mipango mizuri na wewe. Aki hapo hivyo injili ushachapa. Na mwenyewe yani hata akienda Mi hata siku hizi nilikuwa na wanga nakutana nao. Sasa unaanza na salamu. Sasa siku moja nasimama namwambia, baba, Bwana Yesu asifiwe, amen. Sasa namwambia, na mimi naona baba wewe ni mtu mzuri, naona unapendeza mbele za Bwana. Na nimekukaribisha kwa ibada yetu huko Mlolongo siku moja. Anasema hapana, wacha nijiandae. Namwacha hivyo. Sasa ni yeye mwenyewe atajiuliza, mbona huyu mtoto ni mdogo na mbona amefanya uamuzi ya kunialika katika nyumba ya Bwana. Hata asipokuja hapa, lakini as long as ameingia katika nyumba ya Bwana. Mimi kusema ukweli huwa sifurahi kuona majirani wamekaa katika milango zao hawashughuliki na mambo ya Bwana, kwa sababu naona uchungu siku za mwisho. Mimi nikuwe nafurahia kule mbinguni na wao nione wakiteketea motoni, na ambapo tulikuwa tunakula nao tunakunywa nao. Sasa ni vizuri hata kama ni Wakristo pia nasi tukue na amen.
Amen.
Injili inahubiriwa, msijali.
Amina.
Aya ya mwisho mstari wa 9 inasema hivi. Ndipo Bwana akaunyosha mkono wake akanigusa kinywani changu. Akaniambia, tazama, nimetia maneno yangu kinywani mwako. Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Sasa mtu wa Mungu, si kuanzia leo ujue kwamba Mungu ametia maneno kinywani mwako na uko na uwezo na mamlaka kwa ajili ya kuharibu kila falme zote za giza na kuangusha hata ile vizuizi ama obstacles ambazo zimekutesa na kukuhangaisha katika maisha. Na pia amekupea mamlaka na nguvu kupanda na kujenga. Amen.
Amen.
Neema imefika hapo.
Wonderful. Hapo. Ikifika mwisho usilazimishe, achia hapo. Maana yale Roho wa Mungu alikuwa anataka useme, ushayasema, you leave it there. Bwana asifiwe sana. And I want to appreciate because of these great readings, the book of Jeremiah chapter number 1 and verse number 1 up to number 10. This is very powerful. You know, some people normally ask questions.
Unajua watu huuliza maswali.
Wonderful. Thank you very much. Let me have that back up for our worship nini, whatever. Pole pole hapo. Pigia makofi mazuri, amefika. Nafurahia kabisa injili ibomolewe. Amen. So many people ask themselves questions.
Watu wengi huuliza maswali.
How do I know that I am gold in this work?
Nitajua aje kwamba mimi ni mtu wa dhamana katika kazi hii?
And in fact, when we were in the youth conference at Kings,
Walipokuwa katika ile kongamano la vijana kule,
many youths were asking this very question.
vijana wengi walikuwa wakiuliza maswali
That how do I know that I have a calling?
kwamba nitajua aje mimi nimeitwa?
How do I know that I am a servant of God?
Nitajua aje kwamba mimi ni mtumishi wa Mungu?
How do I know that I can preach the gospel?
Nitajua aje kwamba naweza kuhubiri Injili?
The book of Jeremiah chapter number 1 is answering these questions.
Kitabu ya Yeremia 1 inajibu maswali.
Because the Bible is saying and addressing this young man.
Biblia inasema na kumwambia mtu huyu.
I love verse 5 very much.
Anapenda mstari wa 5.
Allow me read that very, very verse, Jeremiah 1 verse 5.
Mruhusu asome hiyo.
The Bible says this.
Biblia inasema
Get a mic kindly. Wonderful. Jeremiah number 1 verse 5.
Yeremia 1:5.
Biblia inasema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua,
Biblia inasema, before I formed you in the womb, I knew you.
na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa.
And I approved you as my chosen instrument.
Nimekuweka kuwa nabii wa mataifa.
I have separated you and set you apart, consecrated you and appointed you as a prophet of the nations. Hey, Bwana asifiwe sana.
Amen.
You know, I'm reading Amplified Bible. Maybe yours does not have some other words. Bwana asifiwe sana.
I challenge you to have Amplified Bible. You will know many things. Amen.
Shauri ukakuwa na ile Biblia ambayo
This is so, so powerful.
hii ni ya nguvu.
Because when you read King James, King James says this.
Maana ukisoma ile Biblia ya King James inasema hivi:
Before I formed thee in the belly, I knew thee.
kabla sija kuumba katika tumbo nilikujua,
And before thou camest forth out of the womb, I sanctified thee and ordained thee as a prophet unto nations.
kabla haujazaliwa nilikutakasa, nikakuweka nabii wa mataifa.
Now, Amplified Bible says this.
Biblia ambayo imehitimu kidogo inasema hivi.
Now, this one you'll just translate because now you'll not get the words. So this one says this.
Inasema hivi:
Before I formed you in the womb,
kabla sija kuumba ndani mwa tumbo nilikujua, nilikutakasa
I knew you, I approved you as my chosen instrument.
kama
Chombo changu.
chombo changu ambacho nimekuchagua.
And before you were born, I separated you, set you apart, consecrated you, and appointed you as a prophet unto the nations.
Na hata kabla uzaliwe nilikutenga, nikakuweka kando, nikakutakasa, nikakuchagua nabii wa mataifa.
Now, if you ask yourself a question, how do I know that I am called of God?
Ukijiuliza maswali kwamba mimi ni nani, nitajua
Jeremiah number 1 verse number 5 answers these questions.
Yeremia 1:5 inajibu swali.
Because before you are formed in your mother's womb,
Ndugu dada, ulimechaguliwa.
you are a servant of God.
Wewe ni mtumishi wa Mungu.
You need to stand in the gap and begin declaring the goodness of God.
Unahitaji kusimama katika pengo na kutangaza ukuu wa Mungu.
Don't fear anything because you don't have your own words.
Usiogope lolote, maana wewe hauna mambo yako.
Immediately you begin speaking these words, the Holy Spirit will empower you even to minister in greatness.
Utakapoanza kuzungumza mambo haya, Roho Mtakatifu atakujaza na hata pia atafanya
So it is not about just your words.
sio tu kwa maneno yako.
So the young man is asking God a question.
Mtu huyu anamuuliza Mungu,
But I'm just a child.
mimi ni mtoto tu, sijui hata kuongea, sijui Kiingereza kizuri, sijui Kiswahili kizuri.
Even I don't know how to speak. I don't know a better English. I don't know a better Swahili. And if I preach in my mother tongue, people will laugh at me.
Nikihubiri kwa lugha ya mama watu watanicheka.
So what do I do? I don't know about French.
Nitafanya nini? Sijui Kifaransa,
I don't know any other good language.
sijui lugha ingine yoyote.
That when I stand before people and begin speaking, at least people will listen to me.
Nitakaposimama mbele ya watu na kuzungumza, watu wataweza kunisikiza.
But God is telling this young man, fear not, fear not, because I am with you.
Lakini Mungu anamwambia usiogope, usiogope, maana niko na wewe, maana nimekuchagua na kukutakasa na kukuweka kando.
And because I have appointed you and consecrated you and set you apart. It is not about you.
Sio kuhusu wewe, ni kunihusu mimi.
It is about me. You are only my chosen instrument to be used of me.
Wewe ni chombo changu kutumika kwangu.
So you will not do your own things.
Hautafanya mambo yako, hautazungumza mambo yako,
You will not speak your own words. But you will only speak the things that I will give you.
lakini utazungumza yale mambo ambayo nitakupa.
This is why I'm telling you this, brothers and sisters.
Hii ndio ni kwa sababu anatuambia ndugu na dada, wewe ni mtu mzuri.
You are a wonderful person. God chose you.
Mungu alikuchagua na Mungu akakutakasa.
And God consecrated you. You know our God is very wonderful.
Unajua Mungu wetu ni wa ajabu.
Our God is very wonderful.
Mungu wetu ni mzuri.
You know, you people, you are not getting my point.
Unajua nyinyi watu hampati.
I want to dig deep somehow.
Kipengele changu. Anataka kuiweka kiundani
Hey, so that you can get this.
ili ukaweze kupata.
God is saying this.
Mungu anasema hivi,
Before you are born,
kabla uzaliwe,
before you are conceived in your mother's womb,
kabla uumbike ndani ya tumbo la mama yako.
listen to this again.
Sikiza hii.
God is saying this.
Biblia inasema, Mungu anasema
Before you are born,
kabla uzaliwe,
before you are formed in your mother's womb,
kabla uumbike ndani mwa tumbo la mama yako, alikujua.
I knew you. Hey! In other words, God knew that today, 10th of May 2026,
Kwa maneno mengine, kwamba leo ni siku ya leo tarehe 10 2026,
God knew that Benjamin will be preaching here.
Mungu alijua kwamba mchungaji wetu Benjamin atakuwa anahubiri, atakuwa amesimama katika madhabahu hapa akihubiri injili hapa.
Benjamin will be standing on this pulpit, preaching the gospel here. In fact, before I was born,
Hata kwanza kabla azaliwe.
enye mwenyanga mayasina kusibala kuno.
Mwenjanga mayasina kusema nao. Oh, you are not saying. Bwana asifiwe sana. Enye mwenjanga mayasina kusema nao.
Mnatafuta miujiza gani katika ulimwengu?
Hey, which type of miracle are you looking for?
Unatafuta miujiza ya aina gani?
This is the greatest miracle, brothers and sisters.
Huu ni muujiza wa ukuu, ndugu dada.
I'm standing here today to preach today,
Amesimama hapa leo kuhubiri,
but not that I have just planned it today.
sio kwamba amepanga leo.
But God purposed that it will work today even before I was born.
Mungu alikusudia kwamba itafanyika leo hata kabla hajazaliwa.
Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo, it does not matter where you are born.
Haijalishi ulizaliwa wapi,
It does not matter where you are living.
haijalishi unaishi wapi,
It does not matter what you know and what you don't know.
haijalishi kile unachokijua ama usichokijua, haijalishi misingi yako,
It does not matter your backgrounds. It does not matter your parents.
haijalishi wazazi wako, haijalishi mume wako au mke wako, haijalishi watoto wako,
It does not matter your husband or your wife. It does not matter your children. It does not matter your pocket that is empty.
haijalishi mfuko wako ambao hauna kitu,
It does not matter your joblessness.
haijalishi kukosa kazi kwako.
God appointed you and chose you even before you were born.
Mungu alikuchagua na hata akakuchagua hata kabla hujazaliwa.
And today, as I speak to you, you need to know that you are a great prophet.
Leo anapokuzungumzia, unahitaji kujua kwamba wewe ni nabii mkuu.
Wamanya bantu batimanga sabajata khubafumu ne bebase bali prophets.
Unajua watu wengine huwa wanapotea tu hata wakienda kwa waganga.
Haujamaliza? Umesema vizuri lakini hajamaliza, si ndio? Pigia makofi mazuri. You know, prophets today are very tricky.
Unajua siku hizi manabii wa saa hizi ni wa kuchanganya.
Ndiko kadira ne khubola ndindi.
Ndio sababu anatuambia hivi.
Chisa chindi onyala wacha womulakusi nowibasi olifana undi wachile omurumili wa Wele khane wachile omulakusi.
Wakati mwingine unaweza enda kwa mganga ukifikiria umeenda kwa mtumishi wa Mungu na akupoteze.
I'm telling you a fact.
Nakwambia ukweli,
So today the so-called prophets, many that are rising today,
wale watu ambao wanajiita kwamba manabii wanaoinuka leo, tusipokuwa makini, wengine wao ni waganga.
when we are not very careful, some of us are just wagangas. So you need to be very careful.
Lazima uwe makini.
So the greatest prophet of your destiny, it is you yourself, because God appointed you and chose you to become a prophet.
Nabii mkuu wa maisha yako ni wewe mwenyewe, maana Mungu alikuchagua ukaweza kuwa nabii.
The only problem you have is one.
Shida ulio nayo ni moja,
You haven't realized that you are a great prophet. And you are not prophesying upon your life.
haujajitambua kwamba wewe ni nabii mkuu, na hata pia haujinabii maisha yako, na ndio maana unaishi kawaida, unakaa tu pale,
That is just why you are living normally. And that is just you sitting there. Because you don't understand yourself.
maana haujielewi.
The moment you will begin understanding who you are, and the moment you will begin understanding how great you are, and how God designed you to be,
Wakati utakapoanza kujitambua kwamba wewe ni nani, na wakati ambao utaanza kujitambua kwamba wewe ni mkuu namna gani, na jinsi Mungu alitaka uwe,
you'll start now walking like a blessed man.
utaanza kutembea kama mbarikiwa.
Hata kama huna pesa unatembea kabisa kwa barabara kama president. Na pesa hakuna, sababu unajua wewe ni mtu mkubwa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unajua unaweza kuwa hata na pesa wewe ni tajiri, lakini tembea tu kama hakunyeshewa, wewe naogopa. Hata inzi naogopa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
When you understand this, you will live as a great person.
Ukielewa hili, utaishi kama mtu mkuu.
When I understood this, this changed my life completely.
Alipoelewa hili, hii ilibadilisha maisha yake kabisa.
Because I know myself that I'm a prophet to my family.
Maana alijua kwamba yeye ni nabii wa familia yake.
I'm a prophet to this church.
Yeye ni nabii kanisani hapa.
And I'm a prophet even to my future.
Yeye ni nabii hata katika maisha yake yajayo.
So if you are waiting for another prophet, continue waiting.
Kama unaongojea nabii mwingine, wewe endelea kungoja.
If you cannot prophesy upon your life,
Kama hauwezi kujinabia maisha yako,
however I prophesy into your life,
jinsi anavyoweza hata kunabii kuhusu maisha yako,
it may not work exactly the way you want.
haiwezi kuwa jinsi ambavyo unataka.
And that is why in this church we train people how to pray.
Na ndio maana katika kanisa hili tunafundisha watu jinsi ya kuomba.
And that is why when we say stand up and begin praying,
Na tunaposema kwamba simama na uombe,
don't begin looking at how people are dressed.
usianze kuangalia jinsi ambavyo watu wamevaa.
Don't look at those people entering and those people moving out.
Usianze kuangalia wale watu ambao wanaingia na kutoka.
You need to pray to your God.
Jiombea kuomba kwa Mungu wako, maana wewe ndiye uliye na shida.
Because you are the one who has a problem. This person moving out and in, you might not know because there are so many things happening in the world today.
Yule anayetoka nje na kuingia, unaweza kukosa kujua, maana kuna mambo mengi yanatendeka ulimwengu.
So you can just Be following somebody who doesn't have a problem like the one you have.
Unaweza kuwa unafuata mtu ambaye hana shida ambayo kama ambayo uko nayo.
So I challenge you, my brother, my sister, just focus on the Lord we are serving.
Na kushauri ndugu dada, mtazamie Mungu tunayemtumikia.
Just focus to him. When you come here, don't look at anybody else.
Mtazamie Mungu. Ukija hapa mwangalie mtu yeyote.
Don't look at anything that is happening around.
Usiangalie chochote kinachofanyika.
Just focus on him and allow him anoint you even more.
Mtazamie yeye na mruhusu akupake zaidi.
And again, as she has said, don't fear to testify, because that is the greatest commission.
Na pia jinsi ambavyo amesema, usiogope kutoa ushuhuda, maana hiyo ndiyo kazi kuu.
Don't fear to testify.
Usiogope kushuhudia.
Just stand on a person.
Simama kwa
Tell this person God loves you.
mwambie mtu kwamba Mungu anakupenda.
You are a great person.
Wewe ni mtu mkuu, unafanana na Yesu na unaweza kufanya mambo makuu iwapo tu utaamini.
You look like Jesus. And you can do great things only if you believe. Leave that person and go your way.
Mtu huyo mwacha akaende zake.
Sasa huyu mtu ataenda akifikiria, na huyu dada alikuwa ananiambia nini? Bwana asifiwe sana. Huyu dada alikuwa ananiambia nini? So unajua Roho Mtakatifu anaingilia. Hata usiku akienda kulala hiyo neno inarudi, utakuta amekuja tu kukutafuta. Na wewe unaendanga kanisa wapi? Hiyo maneno nilikuwa nasema ni mazito sana. Alafu namwambia sasa Jumapili jiandae nitakupitia. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Si nimekuonyesha njia ya kufanya evangelism. Wewe unangoja nini? Jipigie makofi, wewe ni nabii mkubwa. Because you know, when you speak the words,
Unajua unapozungumza maneno
it is God to empower the words to be stronger.
ni Mungu atakayefanya mambo haya yakawe mazito.
Don't go and speak your own words.
Usiongee tu maneno yako.
When you speak your own words, they will lack impact.
Ukizungumza maneno yako yatakosa Zungumza neno la Mungu.
Speak the word of God. You are wonderful.
Wewe ni unapendeza.
You are fearfully and wonderfully made.
Umeumbwa kwa ajabu.
And God loves you.
Na Mungu anakupenda
And He has chosen you for a purpose.
na amekuchagua na kusudi.
As you live in this world, understand you have a great purpose.
Unapoishi ulimwenguni, elewa una makusudi makuu.
And there are things you need to bring about in this world.
Na kuna vitu ambavyo unahitaji kuleta katika ulimwengu huu.
Leave that person like that.
Muache.
So ataenda akifikiria kuna vitu nafaa kuleta katika dunia, ni vitu gani hizi? So hizo ndio zitafanya kutafuta. Ukiongea umaliza hapo hata kutafuta. Unaongea unalipua, ikitaka kushika unawacha, unaenda zako. Bwana asifiwe sana. Yaani aenda akifikiria ili atafute nafasi ya kukuja. Isumalize hilo ulikuwa unasema. Kwa hivyo ukimaliza unaweza maliza na uharibu asikuje. So wewe unafikisha mahali unawacha. Sasa unajua Roho wa Mungu mwenyewe aendelee kujaza. Bwana asifiwe sana. Atakuja. Amen. So Jeremiah said, I don't know how to speak.
Yeremia alisema kwamba sijui jinsi ya kuzungumza.
And today you can be seated here and you say, I don't know how to speak.
Leo unaweza kuwa umeketi pale unasema kwamba haujui jinsi ya kuzungumza.
You can only, maybe you might not know how to speak if you don't have a mouth.
Huenda labda unaweza kosa kuzungumza kama hauna mdomo.
As long as you have a mouth, brothers, you can speak.
Kama tu uko na mdomo, ndugu, unaweza zungumza.
Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. One lady said, I don't know how to shout.
Mwanadada mmoja alisema kwamba sijui jinsi ya kupiga kelele, sijui jinsi ya kuimba,
I don't know how to sing. And I don't know how to speak aloud.
na sijui jinsi ya kuzungumza juu.
So when we were speaking about those things,
Tulipokuwa tunazungumza kuhusu mambo haya,
chura anaingia anaruka kwa nguo yake pa. Chura. Sauti yote ilitoka mpaka ile hall tulikuwa sauti ikasikika. So you are a powerful. Bwana asifiwe sana.
wewe una umuhimu
Ni vile hujachokozwa. Kichokozwa sauti inatoka. Bwana asifiwe sana. Tena itatoka yenyewe, tena mzito. Bwana asifiwe sana. Na unaweza shtukia hata unatoa pesa na unakuanga tu na soprano. Bwana asifiwe sana. Unasikia uko na pesa na unakuanga tu na kasoprano. Kani kasoprano kadogo, lakini vikiumana hii pesa imetoka. Sasa sura yako yenyewe imetoka na sauti yako yenyewe imetoka. Bwana asifiwe sana. Are we together?
kwa pamoja.
So the man told God, I'm just a young man.
Mtu huyu akamwambia Mungu, mimi ni mchanga tu,
I don't know how to speak.
sijui jinsi ya kuzungumza.
Because of time, allow me end this by reading this.
Sababu ya muda, mruhusu akamaliza.
Verse 9.
Mstari wa 9, hii ni ya muhimu.
This is powerful. Then the Lord put forth his hand,
Ndipo Bwana akaunyosha mkono wake, akaigusa kinywa chake.
touched his mouth. And the Lord said unto me, Behold, I have put my words in thy mouth.
Bwana akaniambia, tazama, nimetia maneno yangu kinywani mwako.
Then the Lord put forth his hand and touched my mouth.
Ndipo Bwana akaunyosha mkono wake akaniguza kinywa changu.
And the Lord said to me, Behold, I have put my words
Na Bwana akaniambia, tazama, nimetia maneno yangu kinywani mwako.
in your mouth. Behold, I have put
Tazama, nimeyatia maneno yangu kinywani mwako.
my words in your mouth. There's a good friend of mine.
Kuna rafiki yake ambaye ni mzuri,
We became friends long time ago.
walikuwa marafiki kwa muda.
He's working in the government of Kenya.
Anafanya katika serikali, ni mtu mkubwa.
He's a very senior person. So one day he asked me a question.
Wakati mmoja alimuuliza swali, mchungaji,
Pastor, mnatoanga wapi maneno yote mnaambianga watu Jumapili? Inakuanga mnaiweka wapi? Hii maneno yote unaweza simama mbele ya watu 1 hour unaongea ile maneno kwa mtiririko, unakuanga umeyapanga wapi? Mimi namwambia hata mimi sijui. Bwana asifiwe sana. Mimi nikisimama hapo, mimi niko chombo. Ninaruhusu Roho wa Mungu mwenyewe azungumze ndani wangu. So mimi ni mdomo ya Roho wa Mungu. Ukisema nakuanga nimeyapanga, hata mimi sijui. Bwana asifiwe sana. Lakini naweza kupanga tu kama mwanadamu vile naweka hapo. Lakini nikisimama, the flow of the Holy Spirit anakuelekeza vile unaweza sema. Hujawahi ona hata siku moja unaweza kuwa umepanga vitu za kuhubiri, ukifika hapa Roho wa Mungu anaondoa hizo na unaanza kuchukua laini nyingine. Bwana asifiwe sana. Na hiyo isimaanishe kwamba usipange panga, sababu Roho wa Mungu pia ni wa mpangilio. Lakini kuna siku kwa sababu najua yeye anajua mioyo ya watu na anajua hitaji ya watu. Sasa unaweza kuwa umepanga kile hakiko sawa na hiyo siku bila ameangalia roho za watu. Sasa anaondoa hiyo. So using'ang'ane na roho, lazima iwe yako, hapana. Unaruhusu iende vile iko. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana unaona hata wale ambao huwa tunapanga hapa kuminister, tunawaambianga hivi, ndio tumekupanga, but in case of anything, something happening, unakuta tumepata mgeni ghafla, please utatulia ufanye ile wiki nyingine, kwa sababu hatuwezi shindana na Roho wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Because the Holy Spirit does not make mistakes.
maana Roho Mtakatifu hafanyi makosa, haezi fanya makosa.
He cannot make a mistake. So he can change even the service for his own glory.
Anaweza badilisha ibada kwa utukufu wake.
So hatuwezi ng'ang'ania kuna katalia hapo, najua mimi ndio nilikuwa nimepanga, mimi ndio nilikuwa nimepanga, nani ameniondoa? Wewe nataka tukuweke mkono uokoke tena. Bwana asifiwe sana. So we need to be very careful,
Lazima tuwe makini,
because this is not our work.
maana hii si kazi yetu, ni yake.
It is his. And we are only vessels standing in the gap and doing his will.
Sisi ni vyombo tu, tumesimama kwenye pengo na kufanya mambo yake, mapenzi.
May God anoint you today.
Wacha Mungu akakupake
May God touch your mouth today.
Mungu akaguze kinywa chako.
May God deposit his words in your heart today.
Mungu akaweke mambo yake katika moyo wako.
As you stand to speak, you speak life in the lives of other people.
Unaposimama kuzungumza, ukazungumze kwa maisha ya watu wengine,
You speak life. You speak breakthrough. You speak hope.
ukazungumze upenyo, ukazungumze tumaini, na hata pia kurejesha maisha ya watu.
And you restore the lives of people. Simama juu kwa miguu yako.